Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Hujambo, karibu kwenye special edition ya Salama na washikaji zake wote 38 ambao wamekuja kukaa kwenye meza hii na wakazungumza nami kwa kipindi chote hiki ambacho umekuwa ukiangalia kipindi kwa msimu huu. Mimi ndo Salama mwenyewe, niko vizuri kabisa na leo nataka tu compare notes. Katika wale watu 38 ambao uliwasikiliza, yepi ambayo ulielewa? Sasa ni zamu yangu wakati wewe unaniangalia ama kunisikiliza kujua mimi nilielewa nini au mimi nilipenda kitu gani. Na nataka tuanze moja kwa moja kwa mtoto wa mmoja kati ya waimbaji bora kabisa wa taarabu ambao ameshawahi kutokea kwenye nchi hii, namzungumzia Bi KhadijaKopa, na mwandishi bora kabisa wa mashairi ya taarabu ndugu Othman Sud. Kwa hapa tunamzungumzia mtoto wao Bi Zuhura Othman Sud ambaye anajulikana kama Zuchu. Zuchu ndo alikuwa mgeni wetu wa kwanza msimu huu, na moja kati ya vitu ambavyo aliviongea ambavyo mimi vilinifanya ni ilikuwa ni kwamba ilibidi asubiri miaka 4 wakati WCB wanamsuka au wanampika au wanamfuma ili aweze kusimama vizuri na awe bora kama alivyo leo. Lakini zaidi nia na madhumuni yake, ile hasa ambacho alikuwa akikitaka na ambacho alimwambia mamake kwamba mimi nataka kwenda kwa Diamond na sitaki kwenda sehemu nyingine yoyote. And guess what? Mamake alifanya hivyo. Mengine historia. Hebu tucheki.
Nimegundua kama napenda kufanya hiki mapema sana. Kwa nimekihangaikia kwa muda mrefu. Ukishafanya kitu ambacho unakipenda afu iko kitu kinakuingizia pesa, inakuwa unakipenda mara mbili.
Kwanza nataka nijue nani alikupeleka WCB?
Mama ndo alinipeleka WCB.
Ulisubiri muda gani?
Miaka 4.
The way you said it's like 10 years.
We, nilisugua bwana.
Miaka miwili.
4.
4.
4.
Unaenda unarudi.
Kila siku nilikuwa pale.
Yes, mimi ni civil engineer. Kiswahili wanaita mhandisi. Mimi ni mhandisi na nime specialize kwenye structural engineering. Na urithi mmojawapo ambao mzee ameniachia ni hiyo Yanga. He was a big fan of Yanga sana. Imekuja sasa kwenye hii window ya investment, GSM, ya kwamba sasa tunaidhamini Yanga. Engineer, wewe ndio head of investment kwenye group, huyu ndo mtoto wako.
Niko sasa sokoni, nikaona gari ya PA inapita inatangaza tangaza. Katika miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatangaza, alikuwa ni radio fulani, lakini ilikuwa ikiongozana na Dida yuko pale. Mimi nikasogea. Walipotoka upande wa wanaume sogea, wanaume wengi walishindwa. Mimi nikasogea. Nilivyosogea nikafanya. Tena sio kufanya, nikafanya mara zaidi ya yeye ambacho alikuwa anakihitaji.
Ilikuwa kama kusutana hivi.
Yani ya alikuwa anatafuta kwamba ilikuwa na segment yao inaitwa mtaa kwa mtaa.
Nilikuwaga napenda sana hiyo. Mtaa kwa mtaa, yes.
So sasa akanataka mtu ambaye ataenda pale atatoa makavu live. Unaona vizuri. Katika wanawake walienda walituongelea sana wanaume. Lakini mimi kipindi hiko nina maumivu yangu. Unaona nishatendwa huko, nishaekewa nguo huko, mfuko wangu wa lambo kwenye kamba kwa nikia nguo na ninginia kama mtoto anapima uzito kliniki. Sasa nilivyoona wanawake mbona watuongelea sana sisi? Unaona wanatushambulia sana wanaume, kuna kitu gani? Wakati mimi nina madhaifu na yajua baadhi ya wanawake wanayo, nieleza kile nilichonacho mimi kilichonisibu. Lakini kilionekana kitu kikubwa kilienda kuzaa, kilienda kumtouch kila mtu, kilienda kumgusa kila mtu ambaye aliyekuwepo pale, hata ambao zile clip zienda kurushwa kwenye radio, watu wakajiuliza huyu ni nani?
Wakati tumefanya maongezi kwenye meza hii, Engineer Hersi Said bado alikuwa sio rais wa Yanga, lakini nia alikuwa nayo kwenye moyo wake na maono yake kuhusu klabu ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona sasa vikiwa vinaifanya Yanga iwe hivi. Na uhakika ukimuuliza shabiki yoyote wa Yanga leo, moja kati ya vitu ambavyo wanashukuru bila shaka itakuwa Engineer Hersi ni mmoja wapo. Vile vile tuliongea na mmoja kati ya watangazaji hodari ambao wametokea kwenye nchi hii, lakini vile vile ni actor.
Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka kazi yake aliipata ya redio kwa sababu alikuwa zake mtaani akihangaika mihangaiko yake ya kila siku kama ambavyo amehangaika muda mrefu katika maisha yake, akakuta sehemu watu wanasutana na wengi ambao walikuwa wakipanda kwenye stage walikuwa ni wanawake. Dr. Kumbuka ni mwanamume pekee ambaye alipanda kwenye stage hiyo na kuwasuta wanawake, kuongea maneno ambayo wanawake wanayafanya na kuwaudhi wanaume wengi. Basi hiyo ndio ilikuwa tiketi yake ya kufika mjini. Yangu matumaini umeenjoy na ulijifunza sana kupitia kwa Dr. Kumbuka, na maongezi yetu na Engineer Hersi nayo pia yamekuweka sehemu fulani. Sasa ni wakati wa kumwangalia captain wa timu ya taifa ya Tanzania mpaka leo ambapo tunazungumza. Ni Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya nchini Uingereza akiwa ametokea zake Genk. Mambo hayakwenda kama ambavyo tulitarajia, na wakati tunazungumza naye hapa kwenye meza hii tayari alikuwa amesharudi zake Ubelgiji, lakini ilikuwa kwa mkopo. Ila sasa tunavyozungumza amerudi kwenye timu yake hiyo mazima. Bwana Samatta alivyokuwa, wazazi wake, football yake, skills zake, heshima yake ni moja kati ya vitu ambavyo pia vilinivutia sana. Tafadhali.
Skipper. AKA headmaster.
Who say that?
Me.
Oh, you give me that.
Yes, man.
Okay. Deal ya kwenda Villa ili happen saa 6 usiku, lakini vikao vilianza asubuhi. Nakumbuka nimeenda mazoezini, ilikuwa ni normal day kabisa. Nimeenda mazoezini. Wakati huo nishawasha sana moto, so nilikuwa natarajia kwamba nitapata ofa, lakini sikuwa najua kama naweza kupata ya Premier League kwa sababu that was a dream. Lakini sikuwa katika mawazo yangu nafikiria kwamba kutakuwa na ofa ya Premier League, kwa sababu ni kitu ambacho wakati na saini na mawakala nikamwambia mkileta Premier League, yani nyinyi mtakuwa ndo, yani nyinyi the best, sijawahi kukutana na mtu yoyote zaidi ya nyinyi.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka saa 6 usiku tumemaliza. Nikaambiwa niende nikakusanye nguo, tunaenda Dusseldorf Airport kwa ajili ya safari ya kuelekea Birmingham.
Was a beautiful thing kukuona unacheza kwa mara ya kwanza.
Yeah.
You didn't score, si ndio?
Mechi ya kwanza ilikuwa ni Carabao Cup semi-final.
Yes. Yes.
Ilikuwa tunacheza na Leicester.
Leicester.
Yes, kufunga. Nilifunga kwenye debut ya Premier League ambayo tulikuwa tunacheza na Bournemouth.
Kuna vitu viwili. Kwanza, inahitaji zaidi kutoka kwako, yani kuamini kama unajua. By then mimi nilikuwa naamini najua, lakini sasa hivi najua kama nilikuwa sijui. Lakini kwa sababu nilikuwa naamini najua, hata ukiniambia sijui mimi sikuelewi unachokizungumza. Wakati natoka naanza kudevelop interest, unajua mimi haikuanza media, mimi nilianza mpira. Mimi nilikuwa napenda mpira. Yaani mapenzi ya media yamekuja baadaye. Nilikuwa nataka sana kufanya kazi sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa ni gazeti la Mwana Sports. Liko pale Mwananchi. Ilikuwa ndoto yangu kubwa, kwa sababu nadhani mimi ni mzuri sana, watu wengi wananifahamu kwenye kuzungumza, lakini mimi naamini mimi ni mzuri sana kwenye kuandika kuliko kuzungumza mpaka leo.
Mpaka leo.
Kwa hiyo nilikuwa na ndoto kama ni kwenye kuandika, nilitaka sana kwenda kufanya kazi kwenye gazeti la Mwana Sports. Nilikuwa nataka, by then kama unakumbuka gazeti la Mwana Sports ilikuwa inatoka mara mbili tu, Jumanne na Jumamosi. Nilikuwa nataka sana kuandika. Nimeenda sana Mwananchi kwenda kuomba kazi bure. Yaani nilikuwa naandika kule Bingwa Dimba New Habari Corporation. Nimewahi kuchukua ile magazeti yangu na makala, nimeenda kumtafuta muhariri wa Mwananchi na muonyesha kazi ninazofanya, anipe nafasi niandike bure.
Sisi nadhani mama yetu, naweza nikasema she's the best wife. Ni mama ambaye tunaona matatizo ya baba, lakini mama alikuwa hatuonyeshi kama naye anayaona.
Hawatii sumu.
Yani baba yetu tunajua sana baba tuna miezi 6 hatujamuona, lakini mama anambia yuko kwenye majukumu yake. Na sisi baba yetu anaweza akapotea akarudi, mama akampokea kama aliondoka jana. Sio kwamba hatujamuona miezi 6, yani kama aliondoka jana. Sisi tuna mama yetu mdogo tunayemjua. Mama yetu mdogo anamuita mdogo wake. Na amekuwa mama yetu mdogo na tunaamini hivyo ni mdogo wake na mama, kwa jinsi ambavyo alionyesha mapenzi. Kwa hiyo hata wakati mama anaumwa tulikuwa ilitusumbua sana, kwa sababu Alianza kuumwa sana baada ya kumwambia baba alipiga simu kwa kaka yetu kwamba hajisikii vizuri. Akawa patikana kwenye simu. Kwa mama anaumwa, lakini akawa anauliza, mmemcheki baba yenu? Hebu mwambieni tu arudi, bora aje atibiwe hapa, mnamuona, yani mshanielewa. Kwa hiyo kwetu wanaweza wakawa hawakuwa pamoja, lakini ndani ya moyo wa mama yetu alikuwa anaamini mume wake yuko hapa. Hivyo ndo tunavyojua na ndo tunavyoamini.
Ilikuwaje mamako akafariki? Was she sick?
I think ni muda ulifika kibinadamu. Kila mtu anakuwa amepangiwa muda wake, kwa sababu kwanza siku kwa kwetu kote hatujawahi kumuona mama akiumwa.
Wacha.
Yani mama kuumwa kwake ataambia anajisikia vibaya, lakini utamuona anaamka asubuhi anaenda kazini. Anaweza akaambia mguu unanisumbua, lakini akaamka akaenda. Kwa kipindi mama alikuwa na tatizo la jicho mpaka likaja kabisa likafa jicho yake moja akaona, lakini si yani mpaka tunaishi miaka, mama anakuambia mbona ni miaka 5 sasa, lakini hatukuwahi kuona mama kwamba ana struggle kwamba ana tatizo la jicho, kwa sababu anasikia tu ana pressure ya jicho, we tried and kampeleka for surgery mpaka ikaja akapewa majibu, lakini kwake hakutaka kutuonyesha kwamba ana tatizo. Na hata wakati anaumwa tulikuwa tunajua tu mama ni kawaida, sema kifua kinanisumbua. So siku hiyo nadhani ali dada wetu, dada yetu ambaye alikuwa yuko pale nyumbani, rafiki wa dada yetu mkubwa yuko nyumbani, alipiga simu akasema, nyie hivi mnajua kama mama leo siku nzima hajatoka chumbani? Tukia mtu akajiuliza mama hajatoka chumbani. Sasa mama hata aumwe Jumapili ataamka kwenda kanisani saa 11:45. Kwa the fact unaambiwa mama ameshindwa kutoka ndani, tukarudi wote. Kumrudi mama akaambia tu asijisikie vibaya, najisikia tu vibaya. Kalala. Na tulivyofika mama anaamka anafanya shughuli zake, anaenda ananawa, na yani anakuonyesha kwamba everything is fine. So tukampeleka hospitali, wakasema ana infection kwenye damu. Sasa tu yes, ana infection, akapewa dawa. Akanywa dawa, lakini kaa hakuna mabadiliko yoyote. Tukaenda tukampeleka hospitali nyingine, wakasema yes, hapa hapa mama yetu sasa amefariki Muhimbili, lakini tulikuwa tunaishi Mwenge.
Hiyo ni hapa pada.
Oscar ni rafiki yangu lakini historia ya maisha yake ni moja kati ya vitu ambavyo vilinivutia mpaka tukasema inabidi aje kwenye hii meza atueleze kinaga ubaga na watu wengine wasikie pia inspiration kwenye maisha yake, ilitokea wapi, vitu gani ambavyo vilimsukuma akiwa baba wakati yuko na umri mdogo sana, lakini vile vile ni mwalimu. Leo tunamuona katika mitandao ya kijamii na kumwangalia kwenye TV na kumsikiza kwenye redio kama mtu fulani hivi, lakini historia yake ndo ambayo itakufanya wewe pia utake kuwa shujaa zaidi. Na mwingine ambaye tulizungumza naye mwaka huu katika episodi zetu hizi 38 ni moja kati ya mafashion designer wazuri sana kwenye nchi hii, na ambaye naye amekuwa akifanya kazi toka akiwa mdogo, toka akiwa shuleni. Alianza kidogo kidogo, lakini saizi ana mpaka duka lake. Na ukizungumzia ma fashion designer wa nchi hii huwezi kumwacha Martin Kadinda. Story ya mama yake alivyofariki ni moja kati ya vitu ambavyo vya kusikitisha sana, na alichukua muda wake kuja kwenye meza hii kutuelezea hiyo na mengine zaidi, ikiwa ni pamoja na swala la yeye kuwa baba wakati ana umri mdogo sana. Mwanzo alikuwa kama naibu, lakini baada ya kutokea ambayo yalitokea, wote tunayafahamu, sina haja kuelezea, akawa spika, lakini vile vile ni mbunge wa Mbeya mjini, jimbo ambalo lilikuwa limeshikiliwa na mizizi ya Chadema, na mmoja kati ya wasanii bora wa hip hop ambao ameshawahi kutokea katika nchi hii ndani ya Joseph Mbilinyi aka Sugu. Tulizungumza naye mambo mengi sana, lakini makubwa ambayo tulitaka kuzungumza naye au ambayo yamenikaa kwenye akili ni jinsi ambavyo analinda familia yake na jinsi ambavyo mambo mengi sana huwa anayafanya baada ya kuyapanga. Hebu tucheki.
Asubuhi kwanza kabla sijui kuamka ndo maana yake ya kutoka kitandani ama vipi, lakini kabla sijatoka kitandani napata kwanza tafakuri ya niliyopanga kuyafanya kwa hiyo siku, kwa siku ya jana. Kwa hivyo naangalia yepi nilifanikiwa. Huwa sifanyi usiku. Kwa hiyo nafanya asubuhi kabla sijatoka kitandani. Kwa hiyo napata muda wa kufikiri mazingira ambayo hizo nafasi umezisema kwamba pengine zinatengwa kwa ajili ya kundi hili, kwa ajili ya kundi hili, ziko sababu za msingi. Na kwa kuwa umetaja wanawake mahususi, sababu mojawapo kubwa ya msingi ni kihistoria. Ni ya kihistoria. Wanawake wamekuwa na nafasi gani katika jamii? Sasa kwa sababu jamii yetu inabadilika, inajaribu sasa kutengeneza mazingira ya yani yale mazingira ambayo mwanamke pia atapata fursa kama ambazo alikuwa anapata mwanaume. Sasa nitoe mfano mrahisi kabisa kwenye familia. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote wanaenda shule. Tena inawezekana wanaenda shule moja. Na wengine huenda wamefatana sana umri, kwa hivyo wako darasa moja. Kwa mfano wako darasa la 4, wote ni mwaka wa mtihani. Lakini hawa wakirudi nyumbani, baba atamwambia labda kijana akachunge ng'ombe. Huyu wa kike ataambiwa labda apike au akachote maji, yani vitu kama hivyo, labda afue au afanye usafi na vitu kama hivyo. Yale majukumu waliopewa, huyu aliyeenda kuchunga ng'ombe akishakuta majani pahala, anaweza akaenda na kitabu chake akakaa akawa anasoma. Kwa nini? Kwa aina ile kazi. Wakati huyu binti hatopata huo muda. Huwezi kuwa unaosha vyombo huku umeshika kitabu, haiwezekani.
Vitu vinne ambavyo mwanadamu anakutana navyo duniani hapaswi kujilaumu. Mojawapo ni jina. Unazaliwa unapewa jina lolote, unaweza ukalikataa baadaye au ukaendelea nalo. Inatokana na sababu ya jina. Jina lina maana. Kwa hiyo umezaliwa katika mazingira fulani au kwenye dini fulani, jina la dini, au kwenye ukoo fulani au mila na tamaduni fulani. Kwa jambo la kwanza ambalo huwezi kulikataa duniani ni jina, unapewa tu ukizaliwa. Ndio maana mtoto ni mtumwa. Ungeruhusu watoto wachague chakula wanachotaka, ungeshindwa nao. Kila mmoja angetaka sausage, angetaka pizza, chips kuku, ungekimbia nyumba. Kwa hiyo wewe unawaamrisha kama watumwa, leo mtakula maharage au tembele, wanakula. Wakikomaa tu wanakataa. Wengine kwenye bare wa babe. Lakini jambo la pili ambalo mwanadamu anakutana nalo, dini. Huwezi kumlaumu mtu wa dini yake kamwe. Anazaliwa anapachikwa dini. Angezaliwa kwa Wahindi angekuwa Mbudha. Amezaliwa kwa Wakristo ghafla anakuwa Mkristo. Lakini amepachikwa, sio Mkristo kwa asili. Ataamua mwenyewe baadaye. Jambo la tatu, kimo. Kimo changu kifupi cha maandamano, unakubali, unasonga mbele. Wengine wanazaliwa warefu wakitembea kama wanaogelea. Hayo ndio maisha. Huwezi kulaumu kwa kimo, usiendi jimu ukajiongeze kimo. Jambo la nne, jinsia. Jinsia yote unaweza ukazaliwa tu. Wengine wanazaliwa mwanamke au mwanamume, hivyo uchagui.
Kama wewe na umri ambao umefikia sasa hivi, unadhani ni changamoto ipi ambayo wengi huwa wanakutana nayo na hawana siri nayo ya kupambana nayo, ya kuitegua? Ipi unadhani?
Kwanza changamoto ya imani. Unajua vijana, mambo ya imani, iwe ya dini yote ile, kijana kwake ni changamoto, na sio kwamba vijana hawampendi Mungu. Vijana wanahitaji majibu ya maswali yao.
Meseji nyingi sana nilipata na simu nyingi sana nilipokea, lakini zilizidi zaidi baada ya hii show kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Mwalimu, mchungaji Richard Hananja, very very special man.
Mimi nimefanya kazi ya ubaharia 10 years. Msafiri baharini miaka 10. Kwa hivyo maana kwamba bahari naijua.
Mamako alisemaje ulivyomwambia unataka kwenda kusoma ubaharia?
Bahati nzuri mzee wangu alikuwa pia ni mwandishi wa habari. Mimi nimerisi kwake mwandishi wa habari wakati wa Karume mwenyewe Father K.
Ndio.
Kutafuta life yako kama inakwenda katika njia sahihi, wazee hawawezi kukataza. Kama you are going the right way, father wangu alisema go.
Nilimwomba tu Mungu kitu kimoja kwamba nijalie sasa uwezo baada ya kuongea na Soudy Brown. Nikajua saa ile ile kwamba Mondi is gone. Kabla hata sijathibitishiwa na Banana, lakini kila Soudy Brown ukinipigia na message fahamu. Mpaka Banana kunipigia, yes, nimeenda hospitali. My sister is gone. Nikamwambia, it's the will of Allah. Wa inna lillahi ilaihi wa inna ilaihi rajiun. Ikanipiga katika, yani ile gelo nipige ilikuwa sio kawaida. Lakini nikawa najiuliza, I was not expecting, what was I not expecting? Kwa sababu maisha yetu salama, tunapokuwa tuko hai, kuna sehemu fulani unaweza kufa anytime. Unaelewa? Kifo kinaenda na uhai. Kwa hiyo vitu hivi vipo. Kwa hiyo kukubali ni ngumu, lakini nimekubali. Kwa sababu kullu nafsi dhaikal maut. Hakuna atakayebaki. Muda Maunda tena kando sinema kiangalia na nitafsiria mimi. Nikitafsiri unakosea. Naona English ishakutoka. Hata Banana bana. Nikianza kwa tafsiria sasa hivi unakosea hapa.
Sio hivyo hajasema amesema. Yeah.
Eti English ishakutoka.
Nilianza kama modo kwenye video za wasanii. Mimi hata kama unaimba taarabu naweza kuwa modo wa taarabu. Lengo langu lilikuwa nahitaji kuwa msanii mkubwa, yani nijulikane, yani kila mtu anijue. Yani kwanza jambo la kujulikana ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Mambo ya Mikisinga unaambia nijulikane.
Binafsi wakati nakuwa, Farouk Karim ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nawaangalia. Alikuwa anapita pale mtaani, mimi niko kama naangalia tennis, na finally niliweza kumpata katika meza yetu hii. Alizungumza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na mapenzi ambayo wazazi wake walikuwa nayo kwake yeye na kaka yake ambaye ni pilot wa Air Tanzania, na nilipenda sana mazungumzo yetu hayo. Lakini vile vile kwenye meza hii alikuja kukaa babake Banana Zorro, mmoja kati ya wanamuziki hodari ambao wameshawahi kutokea katika nchi hii. Imagine, alikuja hapa akiwa ametoka tu kwenye msiba wa binti yake ambaye pia naye alikuwa mwanamuziki, Maunda Zorro, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na vile vile tumezungumza kuhusu Maunda, tumezungumza kuhusu mambo ya mziki nchini Tanzania na yeye mwenyewe binafsi kama binadamu. Nilienjoy sana. Vile vile tulizungumza na Lulu Diva. Lulu Diva ni diva, ni mwanamuziki, anafanya voice overs na vile vile ni actress katika moja kati ya tamthilia bora kabisa ambazo zinaendelea kwenye nchi hii ndani ya Jua Kali. I hope vile vile umeenjoy sana sana. Lakini sasa Rose Muhando, oh my God, story yake iliniacha vinyweleo vimenisimama na natumai pia ilikuwa hivyo kwa upande wako. Hebu tuone moja kati ya vitu ambavyo vilinigusa sana wakati nazungumza na malkia huyu.
Mzima.
Mimi niko sawa.
Umependeza.
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu kwa kupendeza.
Yani kila kitu tunasema tushukuru Mungu kwa kila jambo.
True story. Nataka uniambie lini ulijua una kipaji cha kuimba?
Wakati kwa na miaka 9 ndo nilikuwa nimeanza kuanza kuimba imba. Zamani nilikuwa sijui nini neno kipaji, sababu nilikuwa mdogo.
Growing up ulikuwa kama Muislamu, si ndio?
Ni kweli. Mimi hata ndugu zangu wote ni Waislamu.
Okay.
Jirani yetu ni mlokole. Mimi nikawa naenda, niliposikia Yesu sana, nilikuwa nikipita kila nikienda msikitini hivi, naenda kusoma madrasa, napita nasikia Yesu Yesu Yesu. Nikasema hebu nimtafutie huyu mama. Mama yangu sasa. Nilipotoka kubatizwa nilikula mboko kwa mama yangu, sijawahi kuona duniani. Unajua mtoto wangu wa kwanza nilimpata nikiwa huko huko tu mitaani. Sasa nyumbani nimeondoka, unajua miaka 13 huwezi kujilea mwenyewe. Nikajikuta nimezaa mtoto wa kwanza, nimezaa mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Nilipokuwa na mimba niliumia sana, nikatamani kurudi nyumbani. Nikawa na mimba miezi 4, nikanunua sumu ya panya. Niko Morogoro pale mjini, naishi tu hivyo. Nikanunua sumu ya panya, nikaweka kwenye kibegi hivi. Wakati huo ile Morogoro niita Msamvu, sijui Mafisa, ile ilikuwa pori kubwa. Nikasema nitaenda huko ninywe, bora nife, yani sioni.
Kitu gani kilitokea kwenye mikono yako?
Salama, mimi kifupi, mimi nimeteswa. Unajua kuteswa ni vile watu walikuwa hawaoni kwa macho haya, lakini watu hawa wakienda kanisani ndo wazee wa kanisa. Unaonaje? Yaani kanisani ndo wazee wa kanisa, ndo wazee wa viti vya mbele, ndo watu wa kipaumbele kabisa kule mbele. Sasa utaenda kumweleza mchungaji kwamba mtu huyu ndo anayenifanyia haya, mchungaji atakuamini?
Kwetu tumezaliwa wanaume wawili na mama yangu alikuwa anatamani sana kuwa na mtoto wa kike, lakini hakupata bahati hiyo. Kwa hiyo nilikuwa namsikia mara nyingi mama yangu analea watoto wa mama mkubwa, mama mdogo wa kike, anatamani sana kuwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu siku moja niwe na mtoto wa kike kama zawadi kwa mama yangu. Na nilikuwa nasali kabisa kama nikipata mtoto nipate mtoto wa kike.
That's really nice.
Umeona? Lakini baadaye kakaangu akapata binti. Mtoto alipopata kakaangu binti nikasema tayari ni zawadi kwa mama, nikawa natamani wa kiume, lakini unajua tayari nishasali sana kuhusu mtoto. Kwa hiyo naamini ni Mungu tu alijibu maombi yangu.
Cyberbullying, Caro. Ni kitu kikubwa, sio Tanzania tu, lakini duniani kote.
Yeah. World over.
Kwa mtu ambaye anapitia kwenye situation kama hiyo leo, wewe unamwambia nini?
Namshauri nini au afanyaje? Kwenye ushiriki wa mtandaoni kuna kitu kinaitwa ustahimilivu wa mtandaoni, digital resilience. Sio lazima pia uwe active, kwa sababu honestly mitandao ya jamii can be very overwhelming. Kwa kweli kama usipojitayarisha kukabiliana na hivyo vitu huko mtandaoni,